Na hazina ya Uwezo inategemea teknolojia kusambaza na kusaja malipo ya mikopo. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu wakati wa shughuli ya utoaji mikopo ya shilingi milioni 2.3 kwa wajasiriamali chipukizi 16, afisa anayeshughulikia mikopo katika hazina hiyo Laban Mwangi alisema mchakato wa kugeuza utoaji huduma katika hazina hiyo kuwa wa kidijitali unaendelea. Mchakato huo utahakikisha kwamba maafisa wa chama hicho wataweza kuwafikia wanachama wao kupitia simu za rukono. Wakati huo huo, alikariri haja ya kulipwa haraka kwa mikopo isiyo na riba ili kudumisha uendelevu kuambatana na ajenda ya serikali ya mageuzi ya kiuchumi ya bottom up.
The Uwezo Fund money we give to beneficiaries within the constituencies, it's constituency based, and this money is interest free. And we give out to groups that are on doing startups, that are doing expansion for their enterprises. And the fund has representatives from the constituencies, from the wards, who form part of the committee members. Today, we've talked about the need for repayment because this is a revolving fund, and the ones given out, we expect that this money is supposed to be repaid within a relatively shorter period of time, and later on it benefits other beneficiaries.
It is also a way of alleviating the unemployment, because the government cannot employ everybody. It wasn't difficult for the government to put these monies into salaries, but we cannot employ everybody. It is in that realization that the government is saying, if you start your own business, you can employ one or two more.
Where are the members?